Ifuatayo ni taarifa ya Jumuiya ya Wapenda Kheri Ahbabul Khairia, uanzishwaji wake. Jumuiya ya Ahbabul Khairia ilianzishwa Mei 2016 kutokana na fikra za baadhi ya waumini kutoka misikiti mbalimbali ya wilaya ya Kinondoni. Usajili. Baada ya waumini kukutana na kuianzisha jumuiya hiyo Mei 2016, tuliomba kupatiwa usajili katika Wizara ya Mambo ya Ndani kupitia Baraza letu Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA. Baraza lilituandikia barua na kuiwasilisha wizarani. Hatimaye Machi 2019 tulikabidhiwa cheti cha usajili makao makuu ya nchi jijini Dodoma. Malengo ya jumuiya. Jumuiya hii imekusudia kuhudumia wajane wenye watoto yatima walio katika mazingira magumu ya kimaisha, wagonjwa wa majumbani, walemavu na wazee wasiojiweza, kwa kuwapatia huduma za chakula, elimu, afya, kodi za nyumba na mitaji ya biashara midogo midogo.
Bila inqita'i ala nabiyil huda wa rahma sayyidina wa habibina wa shafi'ina wa mustafana wa maulana Muhammad bin Abdillah sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Bwana mmoja anasema walastu minhum bil aishi fihim walakin ma'dinu dhahabi raqamu. Walastu minhum bil aishi fihim walakin ma'dinu dhahabi raqamu. Sasa mimi sio miongoni mwa wale watukufu kwa sababu nakaa huku katika meza tukufu, sio miongoni mwao. Lakini ndio kawaida, mchanga ndio makazi ya dhahabu. Dhahabu ikikaa haikai popote isipokuwa kwenye mchanga. Kwa mimi ule mchanga uliokuwa karibu na dhahabu hizi. Kwa hiyo nihesabike kama mchanga unaohifadhi dhahabu hizi ambazo natambua uwepo wao, na nina desturi ya kuogopa kutaja watu majina yao pamoja na vyeo vyao kwa kuogopea kushusha nafasi na daraja alizowapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kiufupi nakiri uwepo wao peke yake. Ustadh Abdul, mimi huyu ndio mwalimu wangu wa Qur'an. Nimepata hija ya alifu b t mpaka alhamdu na kuendelea. Chuma hiki ndio kilichonifundisha. Sasa mbele yake natetemeka mimi. Watu wengi hawajui hili jambo. Jamani, huyu mimi ndio mwalimu wangu wa Qur'an. Katika hangaika hangaika ya mzee wangu, nani atakayeweza kutamkisha kinywa changu kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala? Sababu wakati ule yeye mwalimu, lakini alishughulika sana na ugali wangu. Alikuwa anazunguka na kiteksi chake huku mjini.
فسيرى الله عملكم ورسوله والمؤمنون.
Sallallahu alaihi wasallam.
Swalieni mwema aloni, swalieni mwema alotutoa kizani, takieni rehema Salamu